Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Flatei.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mwaka jana tulipitisha bajeti hapa ya kujengwa kipande cha Haydom mpaka Labai kwa kiwango cha lami, na bajeti yako bado hatujapitisha. Lini utasaini mkataba ule ili barabara ile ijengwe kwa kipande hiki nilichosema kwa kiwango cha lami, au tuje na sarakasi kwa namna nyingine tena kwenye bajeti hii ya Jumatatu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli kwenye mwaka huu wa fedha tunatakiwa tujenge barabara hii aliyoitamka Mheshimiwa mbunge, na nimhakikishia Mheshimiwa mbunge kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, kwa sababu mwaka wa fedha serikali ni mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, nina hakika tutakuwa tumesaini barabara hii ili mkandarasi aanze kufanya kazi pale.
Mheshimiwa, tunaendelea.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Martha Festo Mariki.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 340 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Martha Festo Mariki, mbunge wa viti maalum, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania, yani TANROADS, imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa barabara Kibaoni Majimoto hadi Inyonga yenye kilomita 162. Hadi sasa jumla ya kilomita 9.3 zimejengwa kwa kiwango cha lami, sehemu ya Inyonga yenye kilomita 4.2 na Majimoto kilomita 2.6 na Usevya kilomita 2.5 ambapo ni makao makuu ya halmashauri ya Mpimbwe. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa sehemu iliyobaki. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mariki.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Pamoja na majibu ya serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa mkoa wa Katavi hususan wa eneo hili wamekuwa wakizunguka umbali mrefu kupitia eneo la Mpanda mpaka Inyonga kutokana na kwamba barabara hii kipindi cha masika imekuwa haipitiki kabisa. Je, serikali haioni sasa umuhimu wa haraka wa kufanya ujenzi wa barabara hii? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inafanya ujenzi wa barabara ya kutoka Mpanda Uvinza mpaka eneo la Luafe. Je, ni lini serikali itakamilisha kilomita zilizobaki mpaka Uvinza ili tuweze kuunganishwa na wananchi wa mkoa wa Kigoma kwa ujenzi wa kiwango cha lami? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli barabara hii aliyotamka ni kilomita hizo 60 ambazo zinahitaji kujengwa kwa kiwango cha lami, lakini serikali iliona umuhimu kwanza ujenzi wa daraja la Kavuu ambalo lilikuwa la chuma. Sasa tunakwenda kuweka zege na kazi hii Mheshimiwa Naibu Spika inaendelea.